Aliserema, aliserema, serema, serema. Maendeleo yanahitaji mbio mbio. Kwa hiyo tuko kwenye orodha ya vijiji ambavyo vitapewa milioni 50, lakini ili zifike watakuja wataalamu wa afya kuja kujiridhisha na majengo hayo na maboma hayo, wajiridhishe. Sehemu ambazo walikuwa wamekwisha kamilisha tulikwisha peleka milioni 50. Nilipeleka milioni 50 Nyamihanga, nilipeleka milioni 50 Kimara, nimepeleka milioni 50 Murungu, nimepeleka milioni 50 Bukuba, mnapita pale, nimepeleka milioni 50 Kasumo, nimepeleka milioni 50 Kweranga. Hizo fedha zote Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizileta na akazitoa baada ya kupata taarifa kwamba tayari maboma yamekamilika, na juzi tumepeleka milioni 50 Msagara. Mtakaochelewa ni nyie. Ndugu zangu, ninaomba tutembee wote kwa pamoja, tujitoe katika kwa nguvu zetu ili tuhakikishe tunakamilisha ujenzi wa zahanati. Ninafahamu tuna haja ya kuwa na kituo cha afya, lakini maombi tuliyoyapeleka serikalini ni kuwa na kituo kimoja cha afya ambacho kitajengwa katikati ya Muhinda na Mbanga, ambapo kwanza ni karibu yenu hapo, ili mfyatue kwa pamoja, tulete milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Niliongea na madiwani wa kata zote mbili mwanzoni mwa mwaka jana, na nikawaambia ikifika kiangazi zitakuja. Walipokuja wataalamu hawakuta mawe wala tofali, ikabidi hizo fedha tuzielekeze kwenda Rusaba. Mbanga oye! Mbanga oye! Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu, muwe tayari kujitolea. Ujenzi wa miundombinu unategemea kwa nguvu zetu. Serikali itakuja kusaidia wale wanaojisaidia. Maendeleo yataletwa na sisi wenyewe. Maendeleo ni lazima yaanzie kwa mmoja mmoja, kuanzia kwenye familia zetu, na tuwe tayari kujitoa muhanga kwa ajili ya ujenzi na kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kujenga miundombinu ya serikali kwa faida yetu na ya vizazi vijavyo. Mbanga oye! Mbanga oye! Kwa hiyo ninawaomba kwa moyo wa dhati, mkae pamoja, uongozi wa kata ya hii ya Mbanga, mkae pamoja na ule wa Muhinda ili muamue tuanze ujenzi wa kituo cha afya. Wenzetu walitutangulia wa Mwayaya, walifyatua tofali wakaunguza zaidi ya tanuri 16 na wakajenga msingi. Mpaka sasa hivi kituo cha afya kiko kinakamilika na tayari kimepangiwa wataalamu na madawa na zaidi ya milioni 750 tumekwisha peleka pale. Kitakuwa ni kituo kizuri kikubwa na kitatoa huduma zote za upasuaji, na kitakuwa ni kituo ambacho kitakuwa ni kituo kikubwa cha afya katika tarafa hii ya Manyovu. Kituo kingine tulichokipata ndani ya miaka hii miwili ya uongozi wangu na uongozi wa mama yetu Samia Suluhu Hassan, tumepata vituo vitatu. Fedha nyingine tulipeleka kata ya Kajana, kituo nacho kio kinakamilika. Nao wale walifyatua na wakafyatua wakapanga zaidi ya tanuri 20. Kwa hiyo wale ambao wanaamua watawatangulia mbele. Mkibakia mnaulizana, mkakawia kawia, mnajikawiza nyewe wenyewe. Ni lazima sisi wote tuwe tayari kuijenga nchi yetu.